Movement zimekwisha anza kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, ambapo shughuli ni Al Ahly ambao wanakaribishwa na Simba. Mashindano ya AFL African Football League, ufunguzi ni hapa. Tayari mageti yamekwisha funguliwa, mashabiki wanaingia. Ukitizama uzuri uturi, hakuna foleni, hakuna mambo mengi. Mageti yameshafunguliwa, utaratibu wa kuingia ndani uko vizuri kweli kweli. Mashabiki hakuna kuweka foleni kubwa katika uingiaji wake, kila kitu kipo vizuri, kimewekwa sawa, na ukitizama watu wanapenya katika mstari ambao kuna ustaarabu wa hali ya juu. Mageti yamefunguliwa Benjamin Mkapa, kilichobaki ni mashabiki kuingia ndani taratibu ili kwenda kushuhudia mbungi hiyo. Itacheza saa 12 kamili kwa majira ya Afrika Mashariki na hapa nyumbani. Ukitazama vizuri dimba la Benjamin Mkapa katika ngazi kule unaona vichwa vikiwa vinapanda, kwa maana ya kwamba tayari wamekwishaanza kuingia ndani ya dimba hili. Waswahili wanasema nje ntiti, ndani ntiti, yani nje kuna watu lakini pia ndani kuna watu wa kutosha kweli kweli. Tayari watu wanaanza kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa kwa sababu tiketi zote zimekwisha. Sasa utaratibu ni wewe kwenda kuchukua nafasi yako mapema ili kuepusha usumbufu pengine utakaojitokeza hapo baadaye. Bwana wewe wana Simba mna vibe eh?
Hapo mjomba unauliza swali gani sasa? Wewe vibe unaliona kabisa toka unapotoka majumbani mwetu.
Lakini kuna mtu ananiambia kuna wengine kama wanatemeka temeka hivi.
Afu kweli mjomba wewe bwana wewe. Hata uwe nani anayetetemeka labda nani? Nani uwe anayetetemeka unapomuona?
Sio watu wanasema bana maandalizi ya raha yale.
Awe Yanga bobu, maandalizi ya halali mkuja kufanyika hapa Benjamin Mkapa.
Au upande wa pili hao eh? Au upande wa pili.
Huo uwanja Benjamin Mkapa ni uwanja wa Simba blaza, labda kitu usichokijua. Ni uwanja wa kabisa.
Simba Sports Okay.
Ndio maana hata rais wa dunia wa mpira yupo wapi?
FIFA Yupo hapa.
Arsene Wenger.
Hivi yule anaitwa nani yule rais wa FIFA?
Toba.
Toba tena.
Florentino.
Njoo. Inaitwa nani?
Acha noma, acha noma, acha noma.
Sawa sawa, anaitwa Gianni Infantino.
Kumbe nimekosea kidogo tu.
Ulikuwa upo mle mle.
Ila nimekosea kidogo.
Ila kama zawadi umekosa.
Zawadi ana Simba ananipa raha ndani.
Sawa.
Hiyo ni peke yake.
Mechi ya leo dhidi ya Al Ahly kwa upande wako itakuwa ni mechi ya namna gani hii leo?
Mimi bwana, kikubwa mimi naomba Mwenyezi Mungu humo ndani. Yaani hata sitaki kusema mechi itakuwa ya namna gani, kwa sababu mimi binafsi nilichojiandaa, nimekuja kujiandaa kushabikia timu yangu. Matokeo anayo Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atubariki, mchezo uishe salama, na sisi tumekuja na matokeo kwamba tutashinda, Mungu atabariki. Bwana.
Ukiangalia mwitikio wa wanasimba wenzako, nini kinakujia kichwani? Maana watu yani ukiangalia hapa Benjamin Mkapa hapa, kitu ninachokiona mimi peke yangu, naona nyeupe na nyekundu.
Na nyekundu. Ya, hiyo ni sahihi kabisa. Yaani blaza, katika Tanzania hii mashabiki wa Simba ni tuko wengi sana.
Okay.
Sababu mpaka jana uwanja tayari ulishajaa, mpaka jana. Yaani kwamba sisi tunazidi kuweka rekodi afu wenzetu wanafuata.
Okay.
Wao mpaka mechi yao na Azam mpaka leo jua tiketi sidhani kama zimeuzika. Sijui. Na uwanja Chamazi tu wa mashabiki sijui 10,000 sijui bado.
Ile mechi imeletwa hapa.
Naletwa hapa.
Ishaletwa hapa hiyo.
Hawezi kujaza uwanja, kijaza uwanja nitafute blaza nikupe hata laki. Kabisa.
Yaani ngotafute.
Nikutafute. Tafuta nakupa.
Sawa, mashabiki wa Simba hawa. Hii leo kama nilivyokuambia wana shughuli kati yao dhidi ya Al Ahly na wanazidi kuingia taratibu katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Na mimi nazungumza nao wakiwa katika taratibu za kuingia ili waniambie nini wanakitegemea katika mchezo huu wa leo. Ni mchezo mkubwa kati yao dhidi ya Al Ahly. Mjomba vipi?
Poa mjomba.
Upo vizuri?
Nipo vizuri mjomba.
Hebu geuka hivi, geuka hivi uangalie huu. Unaona umejichora jina la mtu hapa. Hebu huu umemchora nani? Huu nani umeandika?
Miquissone.
Ah, Louis Jose Miquissone. Miquissone?
Huyo ndio balaa leo.
Huyo balaa huyo.
Anawaika leo. Yaani kosa kosa goli hizi tatu.
Mapema tu eh. 2 3. Hizi kumbe tatu hizo eh.
Moja Miquissone, lingine ashinda Ngoma.
1 2.
Umeona? La tatu ashinda Onana.
Onana. Kwa Miquissone, Ngoma, Onana.
Onana.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha matatu leo.
Mwarabu huyu huyu.
Mabu huyu. Yaani leo anakalia miti.
Okay.
Ana historia kutufunga hapo.
Sawa sawa. Mimi bwana kuna watu nikiwatizama. Mbona kile kilemba kile umekiona? Hivi ile inadhihirisha nini ile mtu amevaa kilemba kama vile?
Kile. Jamaa hapa ushara ushindi.
Sio kwa sababu anacheza na Waarabu.
Yani haina hiyo. Sisi hatuongei Mwarabu. Hata Barcelona akishuka tunaua. So Mwarabu hata Barcelona akishuka. Mwa jina langu hili. Juma nani?
Juma nani?
Juma Minandu.
Juma Minandu.
AKA Champotele.
Okay.
Mtoto wa Tandale.
Juma Minandu goli 3, Onana Ngoma
Na Miquissone. Biashara imekwisha.
Hiyo imeisha hiyo.
Yote imeisha. Acha ampeleke sijui nani. Yaani wote bado.
Bado. Nakubali mwanangu, hii hapa.
Mtoto wa Tandale.
Ndio. Bwana, mambo ni mazuri hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Kila mmoja na maoni yake, lakini hii yote inachagiza ukubwa wa mechi husika. Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, mechi ya ufunguzi, mechi ambayo inakwenda kuonyesha taswira ya michezo hii ya AFL African Football League. Mimi naitwa Jadu Wilvin anakupa picha.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Oh, in! Wow.